Bwana ukatakase kila mmoja aliye mahali hapa, samehe dhambi, makosa na maovu yote Bwana, na ukanyoshe mkono wako juu ya maisha yetu Mfalme. Nataka kuingia katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 40, Ezekiel 40. Nitasoma kuanzia mstari wa 5. Ezekiel 40 from verse 5. Nasoma hapo unisikize vizuri. Basi huko niliona hekalu, nalo lilikuwa limezungukwa na ukuta upande wa nje. Yule mtu akauchukua ufito wake wa kupimia ambao ulikuwa na urefu wa mita 3, akaupima ule ukuta. Ukuta huo ulikuwa na kimo cha mita 3 na unene wa mita 3. Kisha akaenda kwenye lango la mashariki, akapanda ngazi, na akiwa juu akapima kizingiti cha lango ambacho kilikuwa na kina cha mita 3. Kulikuwa na nyumba na vyumba vya walinzi kila upande na mita 3. Kuta zilizotenganisha vyumba hivyo zilikuwa na unene mita 2.5. Kulikuwa na ukumbi mrefu wa mita 3 ambao ulielekea kwenye chumba kikubwa, kilikuwa na kina mita 1, mita 4. Kulikuwa na sehemu ya kuingilia iliyokuwa na vyumba vitatu vya walinzi kila upande, na vyote vilikuwa na ukubwa ule ule. Nazo kuta zilizovitenganisha zilikuwa na unene ule ule. Kisha yule mtu akapima upana wa nafasi ya kupitia katika lango. Upana wake ulikuwa mita 6.5. Ukubwa wote wa ukumbi wa katikati wa kupitia ulikuwa mita 5. Mbele ya vyumba vya walinzi ambavyo vilikuwa mraba mita 3 kwa 3, ulikuwa na ukuta mfupi kama kizuizi ukiwa na kimo cha sentimita 50 na unene sentimita 50. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo yaliyofichwa sana ambayo ndiyo msaada wetu. Haleluya. Mambo yaliyo hapa juu juu ya Lazaro kufufuka, haleluya. Mambo hayo ni vigumu sana ya kupeleke mbinguni. Amen. Mambo haya ni vigumu sana yaongeze imani yako, because watu wengi wamehubiriwa Lazaro alifufuka, wakaambiwa Bartimayo alifunguliwa macho, lakini bado hawakuweza kupokea imani hii ambayo ingeweza, haleluya, kuwafanya wale watu wamwamini Mungu katika kupokea. Bwana asifiwe. Na wakaendelea mpaka kufinyilika. Haleluya. Ezekieli alikuwa nabii wa Mungu na aliambiwa twende ukapime hekalu. Haleluya. Na ukipima hekalu utajua vile inavyotosha, vile upana wake ulivyo, urefu na kimo chake. Baada ya kujua hivyo, kwa nini Mungu alimwambia Ezekieli aipime hekalu? Alikuwa anataka afahamu kitu na ajue. Bwana asifiwe. Sababu kabla hujaona wazi wazi mambo ambayo Mungu anayaongea, you never understand. Hakuna siku utakuja kuyaelewa. Bwana asifiwe. Nisomee kitabu kimoja kitoka katika Wakorintho wa kwanza 6, unisomee mstari wa 17.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Haya, twende. Yeye aliyeungwa na Bwana ako roho moja na Bwana. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye aliyeungwa na Bwana, kumaanisha yule ambaye wameungana na Bwana wako katika roho moja. Kwa hivyo kama uko katika roho moja na Mungu, utatembea na yeye, kila kitu ni yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hauwezi kulemewa, hauwezi kushinda. Haleluya.
Amen.
Hutakufa ovyo ovyo na hautaisha ovyo ovyo. Haya, soma.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na yeye.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na yeye.
Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi itendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Dhambi ingine yoyote itendayo na mtu nje ya mwili wake.
Ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu
Ama hamjui mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu
aliye ndani yenu, Mliyepewa na Mungu, wala nyinyi sio mali yenu wenyewe.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesoma kipimo cha hekalu, naye Paulo anaongea hekalu. Unaweza kutafuta hekalu hii iliyopimwa ambayo iko na kimo mita 3 sentimita 50 za kugawanyisha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utajiuliza hiyo ni nini? What was God trying to reveal to Ezekiel? Paulo anatutafsiria, anatuambia kwamba mili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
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 Ni hekalu ya nani?
Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. Naye huyo Roho ndiye nani? Ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee Wakorintho wa kwanza.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote,
maana Roho huchunguza yote, Hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu
Nani katika binadamu
ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
ajuae mambo ya binadamu Ila roho wa binadamu aliyo ndani yake.
Vivyo hivyo, mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Vivyo hivyo, mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye Ila Roho wa Mungu.
Lakini sisi hatukupokea.
Kwa hivyo, Haleluya. Kwa hivyo, amen.
Amen.
Roho wa Mungu na Mungu ni kitu kimoja, kwa sababu neno inasema kwamba hakuna awezaye kujua Mungu ila Roho wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Hiyo hekalu ni roho yako. It is you. Amen.
Amen.
Nitapana, nitaingia kwenye mafundisho ambayo ni nadra sana kusikia watu wakikufundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kinaumiza watu sana, na kuna kitu kimefanya watu waishi kama hawa watu hawajawahi kuokoka. Amen.
Amen.
Na watu wanaishi na wanaendelea na wanarukaruka na wanasema kwamba mimi ninaenda mbinguni. Na kuna hatari, kwa sababu kuna mtu anaweza kufika mbinguni akose kile ambacho anaendea. Amen. Aambiwe huku watu wa namna yako hawatapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefundishwa mambo ya usherati, tumefundishwa mambo ya kuua, tumefundishwa mambo hayo yote, hata wizi, hata nini. Amen.
Amen.
Hata mchungaji yeyote ambaye hata hajui Biblia, amen, anaweza simama aseme usherati ni mbaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mlevi akitembea anaweza kuongea hiyo. Haleluya.
Amen.
Na hiyo mimi siko nayo leo. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka tuingie katika neno, katika hekalu ya moyo wako. Mungu alitumana moyo wa hekalu ipimwe, ionekane upana wake. Kuna vitu ambavyo Mungu haruhusu mtu akanene na kinywa chake. Amen.
Amen.
Ukasikia na masikio yako, wala ukaona na macho yako. And the moment you hear these things, the moment you see them, the moment you talk them, hallelujah, uhusiano wako na Mungu inakwisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inakwisha. Bwana asifiwe. Inaenda inakwisha. Unajaribu kutafuta kurudisha, and it can never come back. Bwana asifiwe.
Amen.
Eight things that God hates. Na hizi vitu usiposhughulikia utakuwa na taabu sana. Number one, accusing people, accusations ama mastaka, kustaki watu. Haleluya.
Amen.
Kustaki watu. Nitazienda, that's number one. Nitazienda nikizipitia, alafu nitakuja nikikuelezea. Number two, criticism. Criticizing ni kama kuinukia mtu, kuinukia. It's like huyu huyu huyu, tabu ya aina hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ushike, hiki ndicho kipimo cha hekalu. Na leo nimekuambia hekalu ni nini. Amen. Hekalu ambayo Ezekieli aliambiwa pima. Sasa Paulo akasema hekalu hiyo ni mili yenu. Na ukaambiwa kwamba mwili wako sio wako, wewe sio wako, wewe ni kununuliwa, ulinunuliwa. Kwa hivyo baada ya kununuliwa kuna maagizo ambayo umepewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And these things, once you follow them, you'll be very happy. Mimi nimejifundisha vitu vingi sana. Amen. Na mimi Mungu amenisaidia kwenda hatua. Naendaga ngazi baada ya ingine. When I learn one thing, one new thing, na kuanga nimeenda ngazi moja. Why? Sababu Roho wa Bwana anaponena huwa ninasikia. Lakini kama hekalu sio mzuri, Roho wa Bwana, kwa sababu tumeambiwa kwamba Roho wa Bwana hekalu yake ni miili yetu, si ndio? Kwa hivyo kama hiyo mili imebadilishwa ikawa tena sio hekalu la Roho, Roho atakuwako. Kwa hivyo kama hayuko, basi mtu ataendelea kutaabika Kwa njia gani? Amen. Hakuna siku ataongeleshwa na huyo roho. Hakuna siku atajua ukweli walio mbele. Hakuna siku atajua siri imefichwa. Magonjwa yatazibwa, yataingizwa kwenye mwili and they will grow for 20 years na hutajua hata siku moja until the last day when that sickness is enough to kill. Hallelujah. And it shall kill. Amen. Watu wengi wanaingiaga magari zinazoenda kuwaua uncomfortably. Anaingia na anatoa tu earphone, anarundika, anaweka kwa masikio mara moja, tap tap, alafu anafungulia simu, anatafuta kile kitu anataka kusikiza, and then anajinyorosha, anakaa starehe, anaenda. Haleluya! Raundi ya pili anajipata mbinguni, si ndio? Raundi ya pili anajipata what? Akiwa ameangalia juu, anashindwa, how did I come here? Why did you, Spirit of God, not tell me kwamba mimi leo nitaland Kenyatta Hospital, kwamba leo mimi nitalala mochari? Na nilitoka asubuhi mzima mzima, nikaoga mzuri, nikavaa nguo mzuri, and I walked. Kumbe ile gari ninaingia ndio inanipeleka. Amen. Jona aliondoka akakosa kumsikiza Mungu, akaingia kwenye meli ambayo ile merikabu ilikuwa inaenda Tarshishi. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho wa Bwana. Amen. Alitaabisha hiyo meli mpaka Jona akatoka. Haleluya! Alipotolewa taabu ya meli ikaisha. Amen. Lakini meli haikuzama, Jona hakukufa. He did not die like that. Why? Sababu hekalu yake ilikuwa imepimwa, na ilipopimwa ikaonekana inatosha, roho akatumwa akakaa mle ndani, na akiwa kule ndani, haleluya, ni mlinzi. Sema ni mlinzi, sema ni mlinzi. The Spirit of God protects people. Number 3, gossips. Mushene, ile unasikiaga nikisema mushene. Number 4, evil talks. Evil talks. Maongeo mabaya. Hallelujah. Empty words. That's number 5. Number 6, lies. Number 7, tunaita slander. Lies ni uongo. Hii ingine slanderous. Slander ni uvumi. Watu wanaopeleka uvumi mbaya. They speak evil about people. Mpaka sifa za watu zinaharibika. Bwana asifiwe. Tumeandika hizo. Na unafiki. Hypocrisy. That's number ngapi? The standard of life goes up when we become born again. Na ukiangalia watu wengi wakiokoka, taabu zinaanzaga hapo. Mbeleni hawakuwa na taabu. Mbeleni akitafuta pesa zinakuja. Wakati tu ameokoka, akasema tu nimeingia, ndio landlord anakuwa mwenda wazimu. Hataki kukuona. Hata bwana yako anakuwa kisirani. Hataki kukusikia mpaka anaanza kukuambia sitaki hiyo kanisa unaendanga. Why? Wengi wanafutwa kazi wakiokoka. The standard has been raised up. Umekubali kununuliwa kule ulinunuliwa na Yesu. Wewe sasa ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, haleluya, kuna requirements ambazo lazima zitimizwe. Kinywa chako kiwe kinatoka maneno mazuri. Hii hekalu inapopimwa, lazima ujue kwamba lazima Roho wa Bwana, sababu yeye ndiye anakaa kwenye ile hekalu, awe ndio wa kufundisha na kukuelekeza na kukuonyesha.
Amen.
Hebu nisome katika kitabu cha Walawi, Leviticus 19 verse 16.
Usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako.
Ngoja kidogo. Ati usiende huko na huko kama mchongezi. Usiende huko na huko ukipeleka maneno. Kuna watu ambao utamkuta amekutembelea jini kwako, hakuna kitu kingine amekuja, ni mshene tu. Current affairs. Unajua, muingize kwa Biblia, muingize kwa Bible study mara moja isiyopangiwa mpango. Haleluya. Mwambie tusome pale ambapo Paulo alikuwa ameumwa na nyoka. Unamhamisha Acts of Apostles 28, mnaanza kusoma vile, na unajua unampa ile kitu ambayo itamstua. Ati Paulo aliumwa na nyoka eh? Haleluya. Ama umpeleke mahali Eutuko alianguka kutoka kwa ukuta na akakufa wakati wa kesha. Hallelujah. You tell them something that is so in Hidden in the Bible, na ni wale tu wana wasomi wa Biblia watakaoelewa. Alafu mwambie kuna kijana alikuwa anaitwa Yutuko na alianguka kwenye ukuta baada ya kusinzia Paulo akihubiri akafa. Sasa umetoa nini? Umetoa nini? Maneno. Ulize mwenzako, unazungukaka huko na huko. Unajua ni nani anazungukaka huko na huko? Nisomee Yoabu 1. Wacha neno imesema usizunguke huko na huko, si ndio? Wacha tuwaambie ni nani azungukae huko na huko. Job 1.
Katika kitabu cha Ayubu kifungu cha kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usu.
Ushuke chini mpaka huyo anayezungukaga.
Mstari wa 7.
Ndio.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani.
Ndio Shetani akamujibu Bwana, natoka katika kuzunguka huko na huko. Kwa hiyo anayezunguka huko na huko ni nani?
Shetani.
Inawezekana mtu akawa shetani. Haleluya. Kashi Leviticus inasemaje?
Usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana.
Na katika Ayubu 1:7 inasema kwamba Mungu akamuuliza, umeenda wapi shetani? Ulikuwa wapi? Akasema nimetoka huko na huko. Particularly there was something that the devil was doing. Alikuwa anatafuta uvumi wa kustaki. Sababu yeye ndiye mstaki wa watu wa Mungu, si ndio? Yeye ndiye mstaki wa watu wa Mungu. This is why prayers are never answered. We look like devils. Tunakuwa kama shetani. Ni heri uiname ulilie Mungu. Mwambie Mungu nimetubu. I was reading some verses in the Bible and I was shocked about Jezebel and Ahab. Kuna mtu alikuwa anaitwa Naboth, ambaye Naboth alikuwa na kichaka kidogo cha mizabibu. And then Ahab was the king of Israel then. Na alikuwa anataka hicho kichaka cha Naboth. Alipomwita Naboth, niuzie hii kichaka, Naboth akamwambia siwezi kuuza kichaka cha familia. Ahab akainama roho, akaumia sana. And then he became sad. Jezebel, kichaka nilikuwa nataka Naboth amekataa kuniuzia. Jezebel akamwambia usituke, tulia, kichaka nitakuletea. And what happened? Jezebel akaita mashahidi wa uongo, wakaongea mambo za uongo kinyume na Naboth. Sasa ikasemekana Naboth amemtukana Mungu. Siku hizo ukimtukana Mungu ulikuwa unachukuliwa, unapelekwa hadharani, unapigwa na mawe. Akapelekwa hadharani, akapigwa na mawe, akafa. And then Jezebel akaenda kwa Ahab akamwambia, kuja uchukue kichaka cha Naboth, sababu Naboth amekufa. Ahab akafurahi, akaamka, akaenda akachukua kichaka kile. Alipochukua kichaka kile, nabii wa Bwana akatumwa, akaambiwa kwenda umkute Ahab, umwambie mahali hapo ambapo damu ya Naboth ilirambiwa na umbwa, na yako itarambiwa hapo. Amen. Listen to me. Na umwambie Jezebel, haleluya, hata yeye atakufa na nyama zake zitakuliwa na umbwa. Na uwaambie watu hawa walimpiga, kila atakayekufia msituni atakuliwa na wanyama, atakayekufia mjini atakuliwa na umbwa. Ahab, he was an Israelite. Jezebel alikuwa mtu wa mataifa. Ahab akararua manguo, akaanza maombi, and he prayed and he fasted and he prayed until God sent a prophet. Akamwambia ndio mwambie, akamwambia angalia sasa, analia, anatubu. Tell him what ile nilikuwa nimeamua kufanya. Sasa damu yake haitarambwa. Amen. Lakini hiyo jambo itatimia kwenye kizazi. Mungu akaondoa uovu kwa Jezebel, akaondoa uovu kwa Ahabu mara moja. Why? Because of repenting. Because of realizing the problem. Shida zetu ni moja. We don't realize the mistakes and the problems. We live with them.
Tunaishi hivyo, tunaendelea, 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 and we scheme new evils. And then God keeps on distancing himself away from us. Mungu anaendelea kwenda mbali, anaendelea kwenda mbali. Mtu hata akiwa na dhambi gani, aende atubu mbele za Bwana, anasamehewa. Hata kama ni nini, anasamehewa. Lakini kama hujui, alafu uendelee, uendelee kuzama, uendelee kuzama, na unaendelea kuangamizwa na unaendelea kumalizwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiende, usizunguke kwa wana ukitembeleka maneno ya uvumi. Amen. Kwa nini Mungu alikataa mambo ya uvumi? Kwa nini Mungu alikataa? Ndio nawaambianga mfiche siri. Hata Yesu alipokuwa anaombea watu alikuwa anamwambia na usiambie mtu. Why? Sababu hawa ni wachawi watu. When people start talking about you and the things that you do, hallelujah, hizo zinaitangwa vizuizi. They stand against you. Kuna watu wanawashwa na vitu zao. They cannot keep them for themselves. Anataka kununua shamba, ataambia anti yake, ataambia rafiki zake, atawaambia wote, and then atakapoenda kununua shamba atanunua hewa. Ama zile pesa utatokea ugonjwa azitumie. Hata inunua. Can you tame your heart? Kuweka mambo zako. Stop speaking. Some people are struggling very much right now. Anajaribu kupata mtoto hawezi. Amen. Hallelujah. Inua mkono kama unajaribu kupata mtoto na huwezi kupata. Stand up. Wacha wale wanaona haya waone haya. Wewe simama tu. Kama unajaribu kupata mtoto na haupati. Hallelujah. No, listen. Kuna watu walisimama kinyume na nyinyi. They stood against that. Na nimewaambia either through curse, amen, they speak words that are against that. Hallelujah.
Amen.
Uko na Bwana? Hauna Bwana? Kwanza wewe tutakuachilia neema na baraka ya Bwana. Hallelujah.
Amen.
Utaolewa na Mkikuyu wa banana. Mkikuyu ya banana. Hiyo Bwana amekupatia. Na ninajua hauwapendi. Ni visirani kwako. Ni ukweli. Haupendi watu wa banana. Hata amekuwa red. Toa mkono. Hallelujah. Kuja hapa mbele. Amekuwa red. She has been fighting. This is why wewe uko na taabu ya ndoa. Kwa sababu roho yako inapigana na banana. Maeneo ambayo Mungu alichagua, hapo ndipo utaolewa. Hallelujah. Hapo ndipo utaolewa. Amen. Na yeye anaona, hata anaona ni nani. Umeona? Tuambie, umeona? Umeona ni nani? She knows. She knows who is that. Hakupembeleza please. Wacha niende ng'ambo kwanza. Wacha niende nifanye kazi kwanza. Na kwa sababu ninaona hii mtu, ninamuona tu kwa maisha yako, na ninamuona tu, ninamuona tu. Hata nikianza kuongea maneno ya ndoa hakuna. Sababu yeye ni kama bibi yake. The Lord has given you today. Na hiyo mtu atabadilika. Na hiyo mtu atakuwa mzuri kwako. In Jesus name. Dada, ninakupea neema katika jina la Yesu. Sasa pokea. Pokea hiyo ndoa. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Receive it. Hiyo ndoa imefunguliwa na safari yako iko. Utasafiri na utarudi in Jesus name. Hallelujah. Sema apokee. Sema apokee. Sema apokee. Ninakupea mwaka moja. Mwaka wa pili utabeba mimba na utazaa mtoto kijana. Utazaa mtoto kijana. In Jesus name. Mzee ndiye anakataa mzae. Ni ukweli. Ndiye amekataa. Anaona ukizaa na yeye ameweka mizizi zaidi. Anasemanga kaka kamoja nilizaa na wewe na ndio umenitaabisha. Si ni ukweli? Anaonaga isipokuwa ni haka katoto, huyu mtu angenikalia vile amenikalia. Lakini wewe umekalia huyu mtu sana. Si umemkalia sana? Umemkalia kabisa. Hata kuchapa kofi unaweza.
Mwanaume tena bwana yake ni askari. Na kama umeona mtu akikalia askari ni hatari sana. Niambie unataka aje? Tutaenda by what you say. Lakini leo nimekupa mafundisho, umeshika. Kile kitu kinazuilia. Wewe umekuliwa na maadui, na maadui ni marafiki zako. Umewaambia mambo ya mzee wako, hata wakati alipewa promotion ulienda ukawaambia, hata mambo mingi wanapokuja kwako unaenda unawapasha habari amekuja mzee, alafu kesho yake mnakosana. Ni ukweli? Na mnakosana kabisa. Na mzee wako ni mzuri sana. Sema nimeacha kisirani kuanzia leo. Haleluya. Wanaume hawafugiagwi. Wedi tena ukuji huku, ukuji huku. Nitakupeleka leba, ni leba ama ni fida? Nitakupeleka kwa fida, nitakupeleka sijui wapi. No. Haleluya. Inua mikono yako, ninakupa baraka. Mimi nakupea mwaka moja kutoka leo. A time like this next year utakuwa na mtoto kijana. A time like this next year utakuwa na mtoto kijana. Kuna mtu mwanamke amekuwa akikudanganya usizae na hii mtu. This is a shaking. Hii ni kitu inayumba yumba. Usijaribu. Ulichukua hiyo kwa nini? Kwa nini ulichukua hiyo? Walipokuambia usikubali kuzaa na yeye, inayumba yumba. Nini inayumba yumba? Wewe mwenyewe ndiwe ulikataa mambo ya roho. Roho wa Bwana alisema kwamba huyu bwana ni wako. Si ndio? Na Roho wa Bwana ameendelea kukusisitizia kwamba huyu bwana ni bwana yako. Wewe umeshika mambo mengi ile unaambiwa. Sasa enda ukazae. Utazaa. Umekubali leo mbele ya hawa watu wote. Hebu pinduka ukiwaangalia. Zunguka, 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 zunguka. Semeni tumempea hiyo. Tumempea hiyo. Sema apokee. Apokee. Sema apokee. Apokee. Sema apokee. Apokee. Sema apokee. Apokee. Receive it in Jesus name. Na ni mtoto kijana. Na ni kijana. Na ni kijana. In Jesus name. Hiyo nimekupea. Receive it. In Jesus name. Amen. Bwana yako ni mzuri. Atakujengea, atakununulia shamba, kujengee. Lakini hii mambo ukumbuke uende utubu. Ile siku ulimshikia kisu hivi, ukumbuke hiyo siku. Unaikumbuka? Ulishika kisu ukamwambia nitakudunga. Unaikumbuka? Anaongeaga hiyo mambo? Anaongeaga? Aliacha kuongea? Alikusamehea? Sasa enda utubu. Hujatubu hiyo, enda uambie Mungu nimetubu. Hii siku nilishika kisu ndio ilileta hii taabu yote. Amen. Haleluya. Sema nimepokea. Kaa chini. Wewe uko na mume? Pokea. Pokea. Hata sitakuombea. Naona iko karibu. Haleluya. Haleluya. Naiona hapa tu. Naiona tu hapa karibu. Lazima, lakini wacha mambo ya manabii wengi. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya. Kinywa tumeambiwa katika Yakobo 3:2 mpaka 12. Ni kakitu kadogo lakini kanachoma msitu mzima. Wanyama wote wamezoezwa kufugwa, hata nyoka inaweza kufugwa na isiume mtu, lakini ulimi ni hatari sana. Haizoeleki na haiwezi kuzoezwa chochote. Kazi yake ni kuharibu. Kazi yake ni kuharibu. Na hapa hakuna mtu ambaye maisha yake haijawahi kuharibiwa na kinywa. Wakasema hivi, wakaongea hivi, wakasema hivi, au wakakusukumia hii. Haleluya. Sema na hiyo ikwishe leo. Sema na hiyo ikwishe leo. Sema na ikwishe leo katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mkono wako. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, kila maneno yaliyonenwa kinyume na mimi na yanaendesha maisha yangu, yaishe nguvu siku ya leo. Yaishe nguvu siku ya leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Waliposema nimelaaniwa, mimi nimebarikiwa. Waliposema nitakufa, mimi nitaishi uhai. Waliposema nitaangamia, mimi sitaangamia. Waliposema ndoa yangu itaisha, hiyo ndoa haitakwisha.
Naishe.
Naishe.
Sema naishe.
Naishe.
Sema nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Sema nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nataka kuomba ombi moja kwa sababu yako. Ukiwa hivyo tu, ukiwa umeweka mikono yako juu, ninaachilia neema, ninaachilia upako, uanze kupokea in the name of Jesus. Kama kuna ndoa yako imevunjika, ninairestore sasa hivi, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Kama wamekufunga wewe usikaweze kupata pesa wala kazi, ninaachilia hiyo neema katika maisha yako. Utaanza kupokea pesa, utapokea kazi. Waliokufunga vinywa vyao, maneno waliotoa katika zile vinywa, inaisha nguvu sasa, inaisha nguvu sasa. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, na kunenea wewe maneno ambayo umeshika maisha haya, ondokea maisha haya, achilia maisha haya, achilia maisha haya, toka katika maisha haya. Kila umeshika cha maisha haya kiachilie sasa, in Jesus name. Sema amen. Sema amen. Sema amen.